Huenda ulikuwa ufahamu, ila Italy kuna vitu huwezi ukafanya. Katika nchi ya Italy vitu vingi bwana vimezuiliwa kufanya, na leo hii nitakuletea vitu ambavyo huruhusiwi kufanya pindi utapoingia katika nchi ya Italy, na kama ukifanya basi ujue umekiuka sheria zao na hatua kali ya kisheria huenda inaweza ikachukuliwa juu yako. Mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Sasa leo nakupitisha, je, ukifika Italy ni kitu gani ambacho hutakiwi kufanya kabisa? Tuanze na jambo la kwanza. Kuna sehemu bwana inaitwa Trinita. Trinita bwana, kuna ngazi, huruhusiwi kukaa katika hizi ngazi. Katika mji wa Roma Italia kuna sehemu inaitwa Trinita ambapo kuna ngazi. Sasa hutoruhusiwa kabisa kukaa katika hizi ngazi, na kama ukikaa basi jua kabisa sheria itafata mkondo wake, kwa sababu ili jambo haliruhusiwi na ni jambo ambalo limekatazwa kisheria. Yani ni moja kati ya mambo ambayo ukifika Italy basi hutakiwi kufanya kabisa. Na jambo jingine ambalo hutakiwi kufanya pindi ukiwa Italy, unajua kuna zile bichi ambazo ziko pembeni ya bahari. Sasa kuna michanga ile, waga watu wanatumia michanga kutengenezea vitu mbalimbali, labda unajua kabisa watu kwenye michanga ya bichi wanavyocheza, ila huruhusiwi kujenga kasri la kifalme. Yani huruhusiwi kujenga kasri la kifalme kutumia ile michanga. Yani unajua wale watoto au watu wazima wanapenda kutengeneza vitu kupitia michanga. Sasa ukijenga kasri la kifalme katika ile michanga utakuwa umevunja sheria na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Jambo jingine ambalo hutakiwi kufanya Italy, especially ukiwa mji wa Roma, huruhusiwi kutembea na mbwa. Yani kuna ile wazungu washazoea kwamba ukiwa nje unatembea na mbwa wako, umembeba mbwa au umemfunga kamba mbwa mnatembea, basi ukiwa katika mji wa Roma Italia huruhusiwi kutembea na mbwa wako, aidha mbwa awe ndani au utoke na gari, sio kutembea naye hadharani. Ukiwa unatembea na mbwa, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Kitu kingine bwana, kuna sehemu hutakiwi kuruka flip. Unajua zile yani kuruka ile tunasiita mabeki, kuruka zile flip. Sasa kuna sehemu ambayo iko Italy huruhusiwi kabisa, na kama utaruka basi jua kabisa zile sarakasi utaruka, utajikuta umeingia katika matatizo makubwa au umeingia katika adhabu kubwa, kwa sababu imeshapigwa marufuku ukiwa katika mji huu wa Italia. Kuna sehemu huruhusiwi kabisa kufanya kitu katika hii nchi. Sasa vile vile kuna mji unaitwa Venice. Venice najua mnaujua huu mji. Huu mji moja kati ya sheria yake ngumu sana pale Italy, huruhusiwi kumlisha njiwa. Ukimwona njiwa aidha unamfuga au haumfugi, basi huruhusiwi kumlisha chakula njiwa. Njiwa anapaswa akajitafutie chakula chake mwenyewe, na kama utamlisha njiwa chakula aina yeyote, basi wewe utakuwa umejiingiza kwenye matatizo makubwa, yaani umejichimbia kaburi lako mwenyewe, utakuwa utashtakiwa by the way. Na kuna mji bwana ambapo unaitwa Palau ambao uko nao Italy. Hii uruhusiwi kuanika nguo, yani uruhusiwi kuanika nguo zako kwenye balcony. Zile balcony za nyumba najua mnazifahamu, kwenye magorofa zile balcony huruhusiwi kuanikia nguo zako pale. Nguo hazitaki kuonekana pale kwenye balcony, either umefunga kamba, either umening'iniza kwenye balcony, ila nguo haziruhusiwi kuanikwa pale. Lazima ukaanike nguo chini kwenye kamba za chini au ndani ya nyumba yako, ila sio kwenye balcony. Na kuna sehemu bwana Italy ambapo utakiwi kutembea na unajua wazungu wanapenda kujiachia sana. Kuna yale mavazi ya bichi yale, maybe mtu kavaa kipensi juu yuko wazi au nini. Sasa kuna mji uruhusiwi kutembea, yaani uruhusiwi kutembea hivyo ukiwa, yaani huo mji uko karibu na bichi ambao unaitwa Sorrento, ila huruhusiwi kutembea na mavazi ya bichi. Yaani ukitoka bichi vaa vizuri, vaa kawaida, ingia mtaani, ila usitoke mtaani ukiwa umevaa mavazi ya bichi. Bwana, usisahau kusubscribe.